Wenzangu, habari za wakati huu. Kwa majina naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba, na kwanza niwasalimie, naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu anawasaidia na mnaendelea kujenga ama kufanya kazi zenu siku hadi siku, na naamini ya kwamba nchi yetu ya Tanzania tunaendelea kuiombea, lakini pia tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake yote, mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi, ma-DC, wakuu wa mikoa na viongozi wengine wote waweze kufanya kazi zao mbele wakimtanguliza Mwenyezi Mungu. Niko hapa kuweza kuzungumza mambo takriban mawili, lakini kama itabidi niongezee la tatu. Moja, nazungumzia swala zima kuelekea uchaguzi mkuu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na kabla ya kusema yote, naomba mnisamee, maana kuna watu wengine nikisemaga haya maneno wanakasirika, lakini kwa hali ilivyo hatuwezi kuyaacha, kwa sababu ni mambo ambayo tukiyaacha yaendelee kufanyika kimya kimya hayana afya kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa maslahi ya utulivu wa nchi yetu, lakini pia kwa maslahi ya taifa letu. Wakati tunajiandaa na uchaguzi mkuu wa nchi, lakini pia uchaguzi ndani ya vyama vya siasa kuelekea uchaguzi mkuu kumpata mgombea atakayeongoza taifa letu, ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna baadhi ya watu ambao wametengeneza genge, na hilo genge mimi nishalitaja, sina sababu ya kurudia. Lakini kuna vijana wawili ambao wamepangwa kuchukua fomu za kugombea urais ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa heshima kubwa Watanzania wenzangu na wanachama Chama cha Mapinduzi na hata wasio wanachama Chama cha Mapinduzi, naomba mnisamee na pia niwafiche majina, kwa sababu majina yao tayari ninayo. Hao vijana, mmoja anatoka mkoa wa Mara, anaishi Dodoma, lakini mwingine anatoka mkoa wa Kilimanjaro. Wamepangwa kwa ufundi na ustadi mkubwa kwamba wakati utakapofika kuchukua fomu ndani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kupata mgombea wa Chama cha Mapinduzi, vijana hao kutoka Kilimanjaro na Mara wakiwa na maelekezo kutoka kwa wahafidhina wasiopenda mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi watajitokeza na kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya kuwakilisha chama kwenye kinyang'anyiro cha kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao hicho na hao vijana na hao wazee baadhi, sio wote, ndio wamepanga hivyo. Lakini pia atajitokeza moja ya vigogo wa Chama cha Mapinduzi, moja ya wanachama waandamizi wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya wale vijana wawili watakapochukua fomu, basi hao vigogo nao, huyo kigogo naye atajitokeza na kuchukua fomu. Naomba sana kwa heshima kubwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, na washauri na kuwaomba utaratibu wa mwenyekiti wa chama ambaye pia anakuwa rais wa nchi kuhudumu kwenye vipindi viwili ni utaratibu mzuri na utaratibu ambao uliwekwa ili kunusuru na vurugu ambazo zinaweza kujitokeza ndani ya chama. Mimi kama mwanaharakati ninaongea kwa nia njema sana. Ninaongea sina chuki na mtu. Ninaongea kama ambavyo wanaharakati wengine wamekuwa wanazungumza. Nina uchungu na nchi yangu, Nina uchungu na chama hiki ambacho wengi wao tumezaliwa tunazeeka, ndicho chama kilichotulea na kuwakuza wazazi wetu na kuwasomesha wazazi wetu, na ndicho chama ambacho kimehakikisha amani ya nchi yetu inaendelea kuwepo. Kwa hiyo nawaombeni sana Watanzania wenzangu mnaopenda amani, umoja na mshikamano, walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba wale wote wenye mipango ovu kuvuruga Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi wa ndani ya chama waache. Tumwache mwenyekiti wa chama na rais wa nchi amalize muda wake wa miaka 10, wengine wajitokeze waweze kuendeleza gurudumu la nchi yetu. Utaratibu huu ambao Mwalimu Nyerere aliuweka ulikuwa na maana kubwa sana. Alikuwa anawaza mbeleni sana. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mmoja wa watu wenye akili sana. Ukiruhusu rais aliyepo madarakani na ukaruhusu na wanachama wa pembeni kuchukua fomu kuwakilisha tena chama hicho hicho, unaruhusu vurugu, unaruhusu umoja na mshikamano kuvunjika ndani ya chama chenyewe. Nimekuwa nalisema hili na nimerudia rudia kulisema hili. Wako wanaonibeza, wako wanaonitukana, wako wanaonitafuta hata kuniua, wako wanaonikejeli kwamba nadhalilisha wazee. Lakini mimi nina nia njema na chama chenu cha Mapinduzi, nina nia njema na vyama vingine vya siasa, nina nia njema na nchi yangu. Sina nia mbaya na mzee yoyote wa nchi hii. Sina nia mbaya na mzee yoyote wa nchi hii. Kwa hiyo nawaomba hao vijana ambao wameandaliwa kuchukua fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi za kugombea urais waache na watafakari athari zake baada ya wao kutumiwa kuchukua hizo fomu kumpinga mwenyekiti aliyopo sasa ambaye ni rais wa nchi yetu. Watafakari. Tunasema haya kwa nia njema. Mwenyekiti ambaye pia ni rais wa nchi amefanya mambo mengi mazuri. Mengi mazuri. Na naomba pia niulize, wakati mwingine najaribu kujiuliza na kutafakari sana. Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa anakosea wapi? Nashindwa kupata jibu. Mheshimiwa Rais Magufuli kosa lake ni nini? Je, kosa lake ni kusimamia nidhamu ndani ya chama, kurejesha imani ya wanachama na Watanzania kwa Chama cha Mapinduzi, ndio kosa lake? Kosa lake ni kusimamia fedha za walipa kodi wanyonge zifanye kazi kihalali, ndio kosa lake? Kosa lake ni kujenga SGR? Kosa lake ni kujenga bwawa la umeme la Rufiji? Kosa lake ni kujenga interchange ya Ubungo? Kosa lake ni kuongeza mapato kutoka bilioni 800 kwa mwezi mpaka trilioni 1.3 kwa mwezi? Kosa lake ni nini? Ni kuongeza madawa kwenye mahospitali, kuongeza kilomita za barabara katika nchi yetu, kujenga vivuko kwenye nchi yetu. Kosa lake ni nini? Yaani najaribu kutafakari ni kitu gani kinachofanya mpaka baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ni waandamizi na vijana wao ndani ya chama hicho kutaka kuwa na mipango ya kuchukua fomu za kumpinga, utaratibu ambao ni mpya na hujawahi kutokea ndani ya nchi yetu na ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kosa lake ni nini, Mheshimiwa Rais? Kusaidia wanyonge, kuwafanya wamachinga kufanya kazi zao bila kubugudhiwa. Kosa lake ni kuwafanya bodaboda kuendesha kazi zao bila kubuguziwa. Kosa lake ni kuwafanya mamatilie wafanye kazi zao za umamatilie bila kubugudhiwa. Maana tulizoea zamani migambo wa jiji, mamatilie wanakimbia na masufuria kwenye mabega, bodaboda wanapata ajali kwa kukimbizwa na traffic, lakini leo wametulia, wanafanya kazi zao vizuri. Kosa la Mheshimiwa Rais ni kuwafanya hao wanyonge kufanya kazi zao wakiwa wametulia.
Kosa lake ni kuongeza udahili wa vyuo vikuu na wanafunzi kupata bumu kwa wakati, mikopo ya vyuo vikuu. Kosa lake ni kununua madawati kwenye shule za msingi. Na tafakari, yani Rais Magufuli anakosa gani ambayo linafanya watu wachukie? Mimi naamini watu wengi wa Tanzania walio wengi wanaamini Mheshimiwa Rais Magufuli anafanya kazi vizuri. Lakini pia huwezi kuwa kiongozi ukapendwa na watu wote. Wako watu ambao wanapinga kwa sababu zao binafsi. Wengine walikuwa na wajomba zao wakuu wa mikoa, wengine walikuwa na wajomba zao mawaziri, wengine walikuwa na waume zao makatibu wakuu, wengine walikuwa na ndugu zao ma DC. Wameondolewa hizo kwenye nafasi, pengine kwa kutotosha ama kutokidhi vigezo, wanakasirika. Wengine ndio hao walikuwa wanakula tu fedha za serikali, wengine walikuwa wanaua tembo wetu, wengine walikuwa wanachukua wanyama wetu, madini yetu, misitu yetu inaangamia. Mheshimiwa Rais Magufuli ameziba mianya ya wizi, ameziba mianya ya madawa ya kulevya ambayo alikuwa anaharibu vijana wetu, ndio kosa lake. Mheshimiwa Rais Magufuli amepunguza ujambazi kwa asilimia kama 100. Mabenki yalikuwa halali, watu wanachukua pesa mchana kweupe wanaondoka. Kwenye bahari kuu watu walikuwa wanavua samaki wanavyotaka na wanaondoka. Kosa la rais ni nini ambalo linataka kusababisha mpaka baadhi ya watu kuwa na mawazo eti wanakuja na ajenda kwa kupitia katiba ya chama wachukue fomu wampinge? Vijana wawili na kada mmoja ambaye ni mkongwe kwenye Chama cha Mapinduzi. Majina ninayo na naomba kwa heshima yenu nisiwataje, lakini wajue kwamba tunawajua, na hivyo vikao vinavyofanyika katika baadhi ya mikoa na katika jiji la Dar es Salaam kwenye baadhi ya hoteli moja baharini kule tunaijua. Mimi ni mwanaharakati ambaye pia anamiliki vyombo vya habari, napata taarifa nyingi za maana za kujenga nchi yetu, sio za kubomoa. Lakini pia nitumie nafasi hii labda kuwaomba Watanzania ambao wanaona ninawakwaza kwa kazi hii wanisamee, kwa sababu naamini siwezi kufanya kazi hii ya kutoa siri za watu hewani alafu ukapendwa na watu wote. Mimi kama mwanadamu nina uchungu, na mimi pia na familia, lakini naombeni wanisamee kwa sababu siwezi kuacha kuona hali iliyojitokeza kwenye uchaguzi wa CCM uliopita ijirudie tena uchaguzi huu. Na ndio maana mimi nimekuwa ninasema kila wakiwa na movement zao ndani ya chama, ndani ya serikali, mimi nazisema ili kuwaonesha kwamba wanajulikana hayo wanayoyafanya. Hatuwezi kukubali Chama cha Mapinduzi kwa tamaa za watu wachache sana wasiopenda mabadiliko na wasiopenda kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mwenyekiti wa chama ambacho kimesaidia nchi nyingi kupata uhuru kusini mwa Afrika, na chama ambacho ni mwalimu wa vyama vingine Afrika na hata duniani. Chama hiki kiyumbishwe na baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu. Nimeona niseme hili kama jambo la kipaumbele la kwanza, kwamba kuna vijana wameandaliwa wawili kutoka Kilimanjaro na mmoja kutoka Mara ambaye anaishi Dodoma, na mkongwe mmoja ndani ya Chama cha Mapinduzi wa eti wachukue fomu za kumpinga mwenyekiti wa chama.